Salama ndugu yangu.
Kabisa kabisa.
Wikendi inaisha hii.
Inaisha, naona leo mambo moto.
Pindi mambo yameiva.
Mambo yameiva kweli kweli.
Magazeti mengi yameandika taarifa nzito nzito, tamu tamu.
Aisee, tamtam kweli kweli.
Najua bodi ya ligi na TFF wana jambo lao leo.
Wana jambo lao.
Wana jambo lao leo. Wana jambo lao leo.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, ni wakati mwingine na wasaa mwingine tunakuletea uchambuzi wa magazeti. Naam, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii kupitia chaneli ya LADIB TV, tunakuomba gusa neno subscribe, kisha share ili na mwenzako aone nini kinaendelea katika uchambuzi wa magazeti.
Ni halali kabisa.
Sadaka. Naam, ni sisi wachambuzi wako wa magazeti. Ni mimi hapa mzee wa Nyak City na mwenzangu ni na bila kupoteza muda tunakuletea uchambuzi.
Wakaseki.
Karibu.
Mpenzi mtazamaji, leo tuna magazeti kede kede, taarifa kede kede.
Sadaka.
Tuanze bila kupoteza wakati.
Ndiyo.
Tukianza na Mwanaspoti.
Mwanaspoti anasemaje?
Mwanaspoti, habari kubwa zaidi, show ipo huku.
Ndiyo. Ehe. Show ipo huku.
Show ipo huku.
Mpenzi mtazamaji, show iko huku.
Katika picha naona watu wawili.
Ndiyo. Watu wawili.
Watu hao, mmoja ana rasta, mwingine amefumba.
Wawili. Ndiyo. Ana rasta kweli kweli. Bila kupoteza muda, huyo ni Mayele na Kagere.
Swadakta.
Tuone nini kinajiri.
Singida moto utawaka, tambo kila kona.
Ndiyo. Tambo kila kona.
Sasa jiulize, alizeti na moto vina ushirikiano?
Ndiyo.
Mwenzangu, hii ni hatari
Ndiyo, ndiyo. Sana sana alizeti ikipashwa moto inakauka, na kama ni mafuta yameshakamuliwa basi itachemka.
inayoungwa
Nini kitajiri?
leo.
Tukutane uwanjani.
Leo nahisi kuna game. Ni kuhisi au ni kweli?
Kwa taarifa iliyopo
Labda Yanga yatua na mkwara ya saka rekodi.
ndiyo inasaka rekodi nini?
Kuna vitu viwili,
Kuna vitu viwili hapo, kuna nusu fainali na rekodi.
nusu fainali na moto kuwashwa viwanjani. Uwanja wa Liti pale Singida unawashwa moto.
Mpenzi mtazamaji, leo ndio tutajua nywele zitaungua au zitatoka zile rasta rasta zile zitatoka, au ni mafuta kuwasha moto yatakauka.
Ya. Uwanja unawaka moto leo.
CCM Liti,
Uwanja unawaka moto.
CCM Liti unawaka, usikose.
Uwanja utawaka moto. Nani kuwasha, nani kushika kiberiti? Nani kuwasha kuweka mafuta? Nani kuchochea kuni?
Hatujui
Tutashuhudia dakika 90.
WAMAGAZETI ndani ya magazeti, twende tunakuletea vitu.
Tupo hapa, tulia. Simba ipewe heshima. Kumlazi.
Ndio.
Penzi mtazamaji, kumlazi. Nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa.
Ni utamu, utamu wa habari, utamu wa habari,
Mambo yananifika. Simba ipewe maua yake.
ipewe maua yake,
Rekodi zaibeba Afrika. Simba nao wako vizuri bwana.
Ndio maana
Wana rekodi za kuibeba Afrika kabisa.
wana rekodi kubwa, japo ya kuitwa Makarobo, wana rekodi kubwa.
Walikuwa
Makarobo FC
wafa kiume.
hapa kiume, ndio wanajitahidi sana, ndio
Lakini wanajitahidi sababu kufika robo fainali ya CAF kwa misimu 5 6 mara 4 wanaligi makofi makofi
ndio mara nne mfululizo makofi, wana heshima kubwa sana, ndio maana ndio
kabisa. Wewe shabiki, kumlazi, shabiki kindakindaki wa Simba na Afrika, ni Simba na Afrika Sportenga Club, upaswi kukata ile inayoitwa tamaa, kwa sababu ni klabu yako imefanya mambo makubwa kwa misimu 4 Hutaki kufurahia kuwa mama wa rais?
Simba ya Sporting Club ndio tamaa makubwa makubwa mno mfululizo. Hapo sasa ndio
Mtazamaji, unatakiwa kuwa mama wa rais kwa sababu Simba Amemhamasisha Yanga mpaka sasa hivi anacheza fainali.
Finali.
Mwana Simba, kaa kifua, nisoma yeye. Kaa kifua mbele, ipe maua yake timu yako Simba, rekodi zaidi wapi?
Kifua mbele, tembea. Afrika ndio.
Afrika.
Habari nyingine anasemaje?
Naendelea kwanza. Mbili za mwisho ligi kuu.
Ndio.
Anacheza na Polisi Tanzania tarehe 24 na Polisi Tanzania ni Coastal Union tarehe 28, ambapo tunatarajia ligi itakuwa imeova.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Imeova, yani imeisha.
Ligi itakuwa imeova.
Imeisha.
Simba wanapewa maua yake.
Maua yake.
Chama Azizi Kiatu Chama Azizi Stefano Ki ufunguo wanapenda kumuita mashabiki wa Yanga.
Aziziki. Ndio.
Inasema Mwanasportenga kwamba kazi ipo.
Ipo sana, naiona kwenye kuwania tuzo
Iko wapi? Iko wapi? Tuzo ya mchezaji bora wa ligi.
bora, tuzo
Tuzo ya mchezaji bora wa ligi.
ya mchezaji bora wa ligi.
Simba na Yanga wana wachezaji.
Ndio. Swadata. Twende.
Nipashe,
Mwanga wa ulu, mwanga wa taifa, mwanga wa kafu.
Nipashe, Nipashe. Yanga Sportenga Club, Singida Big
Ndio. FA.
Singida Big Stars, hapatoshi FA Cup.
FA hiyo. Kinaumana.
Makofi kwa timu zote mbili kufika mbele.
Sema kinaumana.
Kinaumana, kinaumana.
Leo kinaumana. Wewe unabisha.
Leo kinaumana.
Umana.
Tulishaambiwa nyasi za uwanja wa Liti zitawaka, yaani tutazipa moto na kuziwekea alizeti.
Zitawaka moto. Zeti.
Inakuja Yanga inawasha kibiriti. Kwa kibiriti cha South wewe. Simba Yanga zatawala tuzo.
Ndiyo. Tuzo wachezaji bora.
Tuzo. Mimi
Simba wachezaji kama watano hivi.
bao yupo Shomari Kapombe, yupo Henok Inonga Varane, yupo Chama
Kibao. Yupo Mzamiru ndani. Yupo Mohamed Hussein Magani.
anaitwa Clatous, Chama Clatous wanamuita mwamba wa Lusaka, na yeye ndani.
Warusa.
Saido Ntibazonkiza.
Tiba zote
Habari leo, habari leo michezo, habari leo michezo.
Ndiyo. Ndiyo habari leo. Sadaka. Habari leo nasemaje habari leo?
Yanga Singida zakamiana FA.
FA kinawaka.
Unajua FA ni nini kwanza? Sio niangalie.
FA.
FA ni Azam Federation TFF ile tunaita.
Hebu ambia. Federation Cup.
Ndio inaitwa kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Lazima uwe makini bwana.
So unakaa tu unasikia FA FA haujui maana kirefu chake. Ndio hicho kirefu chake.
Ndio hicho.
Azam Federation Cup.
Umeelewa?
Sio unatazama tu alafu uelewi chochote.
Kama tuangalia afu hamna lolote.
Unabinuu na kudoa macho hapo uelewi chochote. Ndio hivi umeambiwa.
Habari Leo nao pia wanakazia nyota Yanga Simba watawala tuzo TFF.
Ndio. Yale yale.
Wakina
Kwa Yanga wapo wengi kidogo. Kwa Yanga kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto, kuna Mayele, kuna Aziz Ki, kuna Djigui Diarra.
mimi siwajui hata mmoja. Rastaman. Swala. Kiat. Digui di Alba di Ivory Coast ni mbali
Nani kuibuka? Bana nani kuibuka na tuzo?
kumla kede bila kumsahau anaitwa mwenye bodaboda yake Clement Mzize.
Tuendelee. Mzize. Tashwishwi.
Kama sahau wachezaji jana under 20
Kijana yule. Kijana yule. Ana miaka 18 yule.
Ndugu wangu watatu under 20.
Anawania Anawania tuzo.
Beba zote. Clement Mzize beba. Peleka hadi mbinguni ukiweza.
Mzize Mzize wewe.
Taifa Tanzania michezo.
Ndio. Inasemaje mchezo?
Taifa Tanzania michezo.
Ndio Tanzania.
Taifa la China laipongeza Yanga kutinga fainali.
Wewe, tangu lini Tanzania na China michezo?
Taifa la China laipongeza Yanga kutinga fainali kwa mara ya kwanza.
Hebu soma habari vizuri. Soma habari vizuri.
Niache na China yangu.
China na kuongeza Tanzania.
Wametoka kwenye right. Sasa hivi wanapongeza
Hadi kwenye mpira Tanzania inapongezwa na China.
kabisa.
Respect.
Heshima kwa Yanga Dipotenga di Klabu Dar es Salaam.
Heshima kwa Tanzania.
Mnafanya mpaka China Wanawasifia.
Mpaka China wanaona.
Wewe Nabi, wewe Nasreddine wewe.
Nabi.
Wewe Nabi, wewe Nasreddine wewe.
Nabi tutakuchunguza.
Mungu ananiona eti Mungu ananiona.
Au Nabi ni hali.
Inawezekana.
Huenda ni hali. Nabi.
Wewe Nabi inawezekana una vinasaba na Haaland.
Nabi ni hali. Uhakika.
Yeye kufunga, wewe kukocha.
Wewe kukochi.
Una vinasaba. Ni ndugu wa maji hapa.
Ndugu wa
Ndugu wa maji. Sisi tunatumiaga darasani bwana, wala tujui.
I say.
Kocha wa Simba. Ukiachana na China, China najua ni nchi kubwa Kwa hiyo wakisupport, wakipongeza tu hata akilike
Kubwa. Kidogo tu.
imetosha.
Kabisa kabisa.
Simba, kocha wa Simba ajipanga kumaliza ligi kwa heshima.
Ndio. Respect.
Heshima
Anataka amalize na wale wawili wa mwisho. Tena ikiwezekana pige 10-10.
Polisi Tanzania na Coastal Club na kazi.
Union. Na kazi. Mjiandae, mnaweza kupigwa 9-9.
Anaitwa Robertinho Oliveira. Anataka kumaliza kwa heshima.
Kumaliza Heshima. Kibabe chini.
Mjiandae. Tarehe 24, tarehe 28. Mzee kaamua.
Kaamua kumaliza. Ndio.
Unataka kusema juu ya Oliveira? Ni Robertinho Oliveira, Robertinho.
Robertinho Apewe heshima yake.
Namna.
Apewe heshima yake.
Wamachinga
Wanasemaje Wamachinga? Wambea hao.
Wamachinga Sport.
Wambea sana.
Wamachinga Sport.
Wauza vyombo Dar es Salaam.
Muzamire kuwania tuzo ya mchezaji bora ligi kuu.
Kwa mara ya kwanza.
Mzamiru ni mara ya kwanza, usidanganye.
Tusidanganyane kabisa. Mzamiru wewe ni mara ya kwanza.
Wewe si wa hapa hapa Kigoma.
Kigoma.
Sio wa Kigoma.
Wa Kigoma tena Muha. Anatoka kule wapi?
Kwa mara ya kwanza.
Kule Kazula mimba eh?
Kazula mimba.
Muha unagombea tuzo, unawania tuzo Muha.
tuzo, Ila Mzamiru wewe ni jembe kweli.
Shout out. Shout out Mzamiru.
Sikupigii promo ila sijui kama utamshinda.
Mzamiru kazi unayo.
Mbrazili asusiwa faili la usajili Simba.
Ndio. Wameamua kumbwagia. Chukua.
Tafuta wewe.
Wewe mwenyewe.
Tafuta.
Utuletee vifaa. Vyuma.
Mzee, huo ni mtego.
Ni mtego.
Huo ni mtego.
Ni mtego.
Huo ni mtego.
Utuletee waovyo.
Huo ni mtego mzee.
Utuletee waovyo.
Huo ni mtego mzee mwenzangu.
Utaona.
Tutafutie vyembe. Mwakani timu ya kwanza kuchukua ubingwa isimzidi mwenzake pointi 5.
Kabisa.
Hiyo au magoli.
Pointi moja Au magoli. Tena magoli yenyewe yasiyo matano.
Ikiwezekana tuangalie back to back. Yuko kama mimi na wewe, yaani kwa pointi nyingi nani?
Kabisa kabisa.
Leo mtu ana pointi 70 na 10 huko. 70 na 10 zote hizo.
Oh, unatoa macho.
Wewe Una 70 na 0 ndio. Lazima tuhakikishe tunakuwa mstari mnyoofu.
Mbona hamuoni ligi za wenzetu wanaenda pointi 2, 0, 1 fresh. Na gazeti la Mwanahabari Michezo.
Ndiyo mwanahabari michezo anasema je, ulingoni.
Mwanahabari Michezo. Hivi ndivyo Yanga Sporting Club inavyozidi kuing'arisha Tanzania kimataifa.
Ndiyo.
Wanang'arishaje? Kutusuatusua kunasababisha ing'ae nchi. Wako fainali sasa, kombe la shirikisho la Afrika, wanazidi kutanua wigo wa nchi yetu kuonekana kimataifa.
Swadata.
Makofi kwa Yanga.
Swadata. Sasa nimeelewa nini maana ya China kuipongeza.
Tanzania imekuwa
Imekuwa kwanza imekuwa ni miongoni mwa ligi bora 10 Afrika.
kabisa kabisa. Lazima upongezwe na China,
Sio mchezo, sio mchezo. Tumepiga hatua Tanzania.
tumesogea mbele.
Tumepiga hatua.
Basi
Ndio. Naam. Tumefikia tamati ya uchambuzi wetu wa magazeti.
kweli tamati imefika.
Bwana. Tamati imefika.
Okay.
Sasa usisahau, kama kawaida, kama ilivyo ada, usisahau kugusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri.
Subscribe
Naam, usisahau pia kulike, comment na kushare.
ili na mwenzako apate.
Apate
Tamati ya kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kinachokuja wa magazeti ndani ya magazeti.
wa kipindi kingine. Safi kabisa. Naam.
Bye bye, Jumapili njema.
Bye bye.